Kuna mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu hivi sasa ambayo yanashtua sana sana. Hapo kesho kutakuwa na mazishi ya askari mmoja anaitwa Sergeant Kenei ambaye alikuwa anachunga ofisi ya Deputy President wa Kenya wakati wakora wa kufanya deals waliingia kwa hiyo ofisi kufanya deal ya kununua silaha. Unajua silaha ni za vita, wakaonekana na huyu kijana alikuwa anapigiwa simu akiambiwa peleka hawa hivi, ongea na huyu. Na wakati jambo hilo lilijulikana, askari hao wote waliohusika waliitwa waandikishe statement, lakini huyu kijana akakutwa nyumbani kwake ameaga dunia. Sasa wachunguzi wameangalia, Wakachero wameangalia, Kinoti mkubwa CID DCI ameangalia na wamethibitisha na kusema kwamba huyu kijana hakujiua, aliuawa. Na aliuawa kwa sababu tunajua kwa yale ambayo alikuwa anajua. Na kama kijana Kenei anauawa tu kwa sababu ya kupokea simu na kuambiwa vile atafanya, na je wale wengine ambao wanajua zaidi? Huyu kijana ameuawa ndio wale wengine waogope. Na sisi tunasema kifo cha kijana Kenei ambaye alilelewa vizuri na mama yake, akapelekwa nursery, akajifunza kusema baba, mama, a, e, i, o, u, akasoma mpaka primary, akapita akaenda secondary, akatafuta kazi, akakimbia, akaline up, akaingia kazi kama askari, anatunza wazazi wake, amepigwa risasi, ameuawa kwa sababu ya ufisadi, kwa sababu ya tamaa ya watu wachache.